Utopolo ndio ambao hawajafuzu kwa mujibu kama maelezo yake yanavyozungumza. Sijasema mimi, amesema shabiki wa soka wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia vile vile tutagusia na trending ambayo inatembea badala ya Singida Black Stars kusajili wachezaji watatu waingizo jipya katika dirisha dogo, wamepewa uraia wa Tanzania. Simba Sports Club wamepeleka maombi ya wachezaji 9 akiwemo Elie Mpanzu, Che Malone Fondoh pamoja na Jean Charles Ahoua, wanaomba kuwa raia wa Tanzania na Ateba Mbida 9.
Pamoja na Ateba wachezaji 9.
Unafikiri kwa Tanzania wanaweza wakawa na faida kubwa kwa wachezaji wanaohusika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tutakuja kulizungumzia hilo. Vipi, uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Afya Tuanzie hapa, majina yako nani?
Safi kabisa. Juma Ramadhani Milima, mzee wa Simba.
Majina. Mzee?
Mzee wa kulialia ndani ya Simba.
Mzee wa kulialia Tuambie bwana.
Ndani ya Simba of course.
Naona kuna shamra shamra zinaendelea hapa. Kesho kuna kitu gani?
Kesho tuna tawi linafungua, tuna ufunguzi wa tawi letu la Chamanzi kwa Mapunda. Tawi la Lion Simba nguvu moja. Kwa hiyo kesho tuna ufunguzi wa tawi hapa tutakuwepo.
Neno Simba kwa Kiingereza tunaita Lion. Nyinyi mmejiamua kujiita tawi la Lion. Mna asili gani, kitu gani ambacho mmekiona kwamba hili linaweza likawa ni Lion kweli mnyama Simba?
Kwa sababu hili tawi lina watu wenye kila kitu, tawi lina watu wenye nguvu, tawi lina watu wenye pesa. Kwa maana kama tuliita kwa Lion yani.
Tawi
Lenye watu wenye pesa.
Simba ishindwani.
Hata siku moja, ndio maana ikaandikwa nguvu moja. Hiyo ndio Simba Sport bwana.
Bwana, tuianzie hapa badala ya tumefurahi hawajafuzu. Mnazungumziaje? Watani wenu hawajafuzu, lakini nyinyi mnaonekana kufurahi na mnabandika baadhi ya stika kwenye magari.
Mchezo wa mpira sio mchezo wa ngonjera au sio mchezo wa tokomile. Mpira unachezwa kwa sayansi, na tuliwaambia mpira huu wa kimataifa wao hauwezi, wakae wasubiri kwanza tuwafundishe, lakini kutokana na ujeuri wao na shida zao ndio maana hawakufuzu. Huu ni ujeuri, tuliwaonesha kwamba nyinyi hamtafuzu na kweli hawakufuzu.
Unadhani watani wenu kile ambacho walichokuwa wakikipima na wakitarajia na badala ya matokeo yake kutokea, unadhani kilikuwa ni kipimo sahihi ya kwamba wao kwenye level za kimataifa bado?
Wale timu hawana na wale wa kimataifa wale bado kabisa yani. Sema wana maneno mengi sana.
Wale?
Katika kuwaonesha sasa kwamba hawajui na ndio maana hawakufuzu.
Wale?
Hawajui mpira, wana maneno tu. Mpira na maneno vitu vitu tofauti. Mpira unachezwa kwa sayansi bwana. Maneno yanachezwa kwenye ngoma. Sasa wale wana maneno mengi sana kama wanapiga ngoma na ndio maana hawakufuzu.
Kalkuleta zimegoma.
Tena zimegoma kabisa ujue. Sio togo, wamepiga hesabu mpaka za vidole na zimefeli.
Wamepiga hesabu?
Mpaka za vidole na zimefeli.
Unadhani shida iko wapi kwa watani wenu?
Shida wana wachezaji sasa unauza maswali kwa shida gani? Mpira unacheza watu. Kwa mpira unacheza mdomoni? Hawana wachezaji wa kucheza mpira ndio maana wamefeli.
Mara 4 mfululizo hamjamfunga.
Kumfunga Yanga sio issue ya msingi sana. Tuisha kufunga sisi mara kibao tu.
Mara 4 mfululizo.
Sio issue ya msingi sana kumfunga Yanga. Kwa sababu hata ukimfunga Yanga bado uongezi point kwenye kafu. Simba leo imekuwa klabu ya 4 kwa Afrika kwa sababu ya Simba. Nani Tanzania imekuwa klabu ya 4. Imekuwa ligi ya 4 bora Afrika kwa sababu ya Simba. Sio kwa sababu ya kumfunga Yanga, kwa sababu ya Simba kupeleka kimataifa.
Wao Yanga wanajinasibu kwa sababu baada ya wao kumfunga kwenda kutolewa na Mamelodi Sundowns na kufuzu tena katika hatua ya makundi ndio amesogeza ile. Na right kama wangefuzu wangeipiku kabisa ligi yetu ya Tanzania.
Right ndio lugha gani?
Yaani kingetokea wangefuzu kwenye hatua ingetokea.
Kinge? Sasa haijatokea. Ndio nakuuliza sasa haijatokea. Maana unasema ingetokea, sasa ndio haijatokea au?
Simba mnaonekana mmefurahi.
Tunaweza, sio tumefurahi, sisi tunaweza. Tunaweza kwa kila jambo. Na zile pointi 3 kwa tunataka Yanga tungetaka sisi tungefuzu. Bila shida, mapema tu. Yaani saa 11, saa 1 sisi tuko robo finali. Lakini wao wamechemka, wameshindwa. Yaani zile pointi 3 wangetaka watu kwa wanataka sisi Simba Sport. Saa 1 tu sisi tuko robo finali.
Mashabiki wangu wanadai kwamba mmecheza mechi yao.
Tunatuhusu nini sisi?
Mmecheza.
Yes, mbona yako hawajacheza? Sina tu sisi tucheza kwao. Wao mpira hawana wachezaji, wana wachezaji wazee. Na ndio maana wameshindwa. Mpira uchezwi mdomoni ujue. Kula bata na mpira vitu vyote tofauti. Sina wachezaji wadogo pale.
Kula?
Wakina Jean Charles Ahoua, wakina Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Kula?
Yule jamaa anajua mpaka anaumwa. Sasa wewe utapishana nani kwenye Yanga pale? Wachezaji wa Yanga wote wachukue wote Simba hamna namba wapati. Sasa unamtoa nani Simba afu kamwingiza mchezaji wa Yanga? Na ndio maana tukaona wamechoka tunawapeleka kwao kule. Sina achukua wapi tunawaweka pale. Yaani tukishaona huyu kachoka hawezi kutumikia Simba tunawapeleka kwao. Wao wanampata mchezaji wao mpata galasa.
Kwa Simba imekuwa academy.
Simba sio akademi, Simba chuo cha mpira. Ina maana yote anatoka Simba kaiva na ndio maana wanamuona kwamba wewe anaweza kutusaidia, kumbe wasaidia, atawasaidia kwenye ligi ya Tokomile tu. Ligi za ndani nje hawawezi kuwasaidia. Na ndio maana wamefeli.
Wamemchukua Clatous Chota Chama takriban misimu mitano.
Ambayo wamecheza ndani ya michuano ya CAF. Msimu wa kwanza yuko Zesco alifika hatua ya nusu finali. Misimu minne amefika katika hatua ya robo finali. Wanachokidai wao wamekwenda kumharibia CV yake vijana.
Na sisi tulimwangalia Chama hawezi kutusaidia kwenda kutuvusha robo finali, kwenda kwenye nusu, kwa sababu tumekaa naye misimu minne hajawahi kutusaidia. Na ndio maana tukaambia wewe nenda, sisi tutachukua wengine wapi atufikisha nusu finali. Na sisi nusu finali tunafika bila shida.
Simba hii
Hii unaiona hii ya Ateba ya kocha Padu. Hii unaiona, yani Simba inanikumbusha Simba ya mwaka 2003. Unaikumbuka hiyo Simba? Bado hujazaliwa, sijui mdogo wangu bado mdogo.
2003.
Simba iliongea nusu finali, unaikumbuka wewe? Hiyo Simba unaijua?
Nusu finali.
Ilikuwa imeingia nusu finali hiyo. Mpaka ikaenda kumtoa Zamalek. Unaijua hiyo Simba hiyo? Golini alikuwa Juma Kaseja. Unajua mbele cheza nani? Saidi Swedi, tatu Ramadhani Waso. Unataka nikumalizie?
Tatu.
Ramadhani Waso.
Sio Athmani Idi Chombo Lido.
Tatu Ramadhani Waso. Hapo nikwambie nne nani? Victor Costa na Mpoka Nyumba.
Namba 2 anasimama Cholo.
Tano Boniface Pawassa. Cholo kwa juzi bwana. Hiyo 2003. Tano Boniface Pawassa. Sita alicheza Selemani Matola, Veronio. Saba alicheza Asmani Machupa. Nane alicheza mtu mmoja anaitwa Christopher Edward Masawe. Ndio mchaka kwanza kucheza mpira huyo. Tisa alicheza mtu mmoja anaitwa Emmanuel Gabriel Batistuta. Wewe ulikuwepo?
Jua Simba
10 amecheza huyu jamaa mmoja huyu anaitwa nani? Yusuf Macho Muso. 11 amecheza Ulimboka Makwingwe. Zamalek katoka. Simba hiyo 2003 wewe kuwepo kazi hizo. Na mimi anaijua hiyo Simba ujue. Wewe unasema Simba kana chuja ya kesho ya juzi kati hiyo. Hiyo Simba iliko balaa. Sasa kwa Simba ndio hii ya mwaka huu sasa. Tunaenda kucheza finali bila shida mdogo wangu.
inaenda kama yeye.
Bila shida. Bado tunajenga timu afu ndo tunaondoka hivyo. Tunajenga timu afu ndo tunaondoka. Sasa ingiiva itakuwaje? Yaani hapo tunajenga tu ujue tuko robo. Sasa ikiiva itakuwaje?
Ndio maneno ya kocha Fadlu.
Yaani hapo tunajenga tu tuko robo. Yaani haijakamilika bado tuko nini? Tuko robo ujue.
Mashabiki wa Young Africans wanasema wale badala ya mchezo walikuwa wanadai ya kwamba wanaiona Simba kama ile haiendi vile, ndio inaondoka hivyo. Mwalimu analalamika ya kwamba bado Simba haijatimia, lakini Simba ndio hiyo inaenda robo finali hiyo. Matokeo yake mtakuja kushtuka iko finali na bado mwalimu anakuambia sio Simba anayoitaka.
Na bado haijaiva kabisa.
Sasa nadhani Simba itakuwaje?
Wewe tusubiri sasa uone. Ubwabwa unapikwa huo. Ukiiva utalika tu. Ndio utaambiwa leo Simba imeiva. Lakini leo Simba bado haijaiva. Ndio kwanza tunajenga timu. Tuna vijana wadogo, tuna benchi la ufundi jipya, tuna wachezaji wapya. Kwa hiyo bado tunajenga timu, lakini tuko robo finali ujue. Na tunataka kucheza finali hii. Sisi labda mwakani msimu unaofuata baada ya huu ndio kidogo tutakuwa tuko sawa. Baada ya msimu kwanza watu wache. Maana msimu tutatengeneza timu ujue.
Hata mkichukua shirikisho.
Bado tutatengeneza timu. Sisi sio kanuni yetu kuchukua shirikisho, sisi tunataka klabu bingwa ije hapa. Shirikisho sio kanuni yetu. Sisi tunajenga timu sisi. Tunachukua uzoefu wa wachezaji wetu kwa sababu wachezaji wengi bado hawajacheza mashindano ya kimataifa ujue.
Sema wamefeli.
Sasa unazungumzia nani bwana? Tunazungumzia Simba Sport na tawi la Simba kwa Mapunda. Sasa unazungumzia timu gani tena hapo? Mbona tuchanganyia vipindi bwana? Huyu mwandishi vipi?
Wenzenu.
Tunazungumzia tawi la kwa Mapunda chini ya uongozi wake Mzee Moto, na mwenyekiti wake, na katibu mtunza fedha Elia, ndio tunazungumzia tawi la wapi? Chamazi kwa Mapunda.
Nyinyi mnapiga.
Chini ya mamachaji wake Mr. Mpogolo. Chini ya mamachaji wake nani? Mr. Mpogolo, mzee wa Simba kulialia. Kwa hiyo tunazungumzia tawi la sasa, tunazungumzia vipindi vingine sasa. Tuvunje kipindi hiki tutazungumzia Yanga sasa. Maana sasa tuzungumzia vipindi viwili hapa ujue. Tunazungumzia Simba, tunazungumzia
Nimekuuliza nyinyi malengo yenu ni kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani.
ndio hiyo malengo yetu, ndio maana tunajenga timu ujue.
Wapinzani wenu wamefeli kwenda kwenye uzo refu.
Tunamzungumzia nani sasa?
Tumalizane na
Wao na sisi tofauti. Level nyingine tofauti kabisa.
hapo ndo meneja.
Sisi klabu ya 5 Afrika, wao wangapi? Wao wangapi? Wana tofauti gani na Mungu? Wana tofauti gani na Mkambalenja nyumbani kwetu Morogoro kule? Timu hata daraja haijapanda. Na Yanga wana tofauti. Sasa tusizungumzie Yanga bana. Umekuja tuzungumzie tawi letu la Kamapunda, na hili tawi linafunguliwa leo, tawi jipya, tawi lenye nguvu na tawi lenye watu wenye pesa. Hili limeanzishwa juzi ujue hili. Na sasa hivi na milioni 4 na hatudaiwi. Na tunakaribisha na Simba wajiunge. Tawi la milioni 4 na hatudaiwi. Yaani hiyo ni hela tu kwenye mfuko wa tawi la Simba. Muda wote unaumwa, unauguza, una shida, tunakusaidia yani. Tunakaribisha na Simba waje, tawi lipo kwa Mapunda, Chamazi kwa Mapunda, kuchukua kadi ni bure, kadi hapa kuchukua ni shilingi 10,000, unapewa kadi NMB, unajiongeza kwako ni mwanachama. Kwa hiyo tunakaribisha wana Simba waje hapa Chamazi kwa Mapunda. Tawi liko vizuri na lina uongozi uliokuwa bora, sio tawi la wenzetu. Kuna tawi letu liko hapo halieleweki. Wamepigana juzi fimbo hapo, katibu kala hela.
Fanyaje?
Wametiana fimbo hapo. Liko nyuma hapo tawi.
Kisa?
Katibu kala hela. Yaani mtunza hela hana uhakika, mwenyekiti hana uhakika, watu wote maisha yao magumu. Tawi limekufa. Lakini sasa tuna tawi jipya hili hapa, tawi liko Chamazi kwa Mapunda, liko barabarani na liko mjini. Kwa hiyo nadhani kesho Mungu akijalia uhai na usalama tunalifungua karibu sana bwana.
Mimi nataka tulizungumzie hili hapa. Inaonekana ya kwamba imetrend sana hapo jana.